Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Karibuni tena kwenye Sports AM ya leo mwezi wa 5 tarehe 5 mwaka 2019. Ni mwendo wa saa 1:30 zilizogawanyika katika awamu mbili, na bila kuchelewa leo hii klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa inaingia kwenye siku ya kihistoria ya kufanya uchaguzi wa kupata viongozi wapya. Nimemwalika hapa gwiji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Young Africans ilianzishwa miaka 1930 lakini ilikuja kuvuma na kuiga katika soka mwishoni mwa miaka ya 60 na miaka ya 70 mwanzoni, na miongoni mwa wachezaji ambao waliipa heshima kubwa klabu ya Yanga ni huyu ambaye nimemwalika leo katika studio za Azam Sports 2. Huyu ni gwiji kwelikweli wa klabu ya Yanga Dar es Salaam, ni gwiji kwelikweli wa soka ya Tanzania, mchezaji ambaye inaaminika ndiye mwenye mafanikio zaidi kihistoria kuwahi kutokea nchini Tanzania. Kihistoria nazungumzia hata wa kizazi cha sasa hivi, hakuna mchezaji ambaye ana mafanikio ambaye huyu bwana nilomwalika leo katika studio yeye aliyapitia, akiwa amecheza michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, amecheza soka katika club za viwango vya juu sana barani Ulaya, na baadaye akaenda akacheza Marekani na Asia kule Dubai, kabla ya kustaafu na kurudi nyumbani kuja kusaidia maendeleo ya nchi yake katika nyanja tofauti. Nimemwalika Sunday Ramadhani Manara, kama unavyomwona katika suti yake nyeusi, bado yuko imara, alikuwa ni kiungo mshambuliaji huyu. Father, karibu sana.
Asante wana.
Watu wengi wanapata shaka kweli Haji Manara ni mtoto wa Sunday Manara, alikuwa mchezaji wa Yanga. Umeshawahi kulizungumza, lakini watu wamekuwa bado hawaamini. Hebu wathibitishie kama wewe ndiye baba wa Haji Manara.
Ni kweli mimi ndio babake mzazi Haji Manara, na Haji nimempata mwaka 1975 mwezi Januari, siku mbili au tatu kabla safari ya kwenda Unguja katika mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki Zanzibar. Na ni mwanangu wa pili, na binti yangu wa kwanza Haji wa pili, na binti yangu wa tatu Gile, na mwingine marehemu Sakina, na naye Miski na Lailat, na mwisho kabisa mwanangu mwingine jina lake Manara Manara.
Ile wa Zanzibar.
Ni wa Dar es Salaam, lakini ndio anapenda za kukaa Zanzibar.
Anaishi Zanzibar. Hivi amefikia wapi yule? Kuna kipindi alikuwa anakuja vizuri sana kimpira.
Bado yumo katika harakati za mpira.
Yuko timu gani?
Sasa hivi alikuwa akichezea, mara mwisho alikuwa akichezea timu gani ya Temeke ambayo katika ligi, lakini hivi sasa kusema kwa kweli alipata injuries kidogo, amekuwa sio active sana kwa sababu ya maumivu aliyopata, lakini bado katika harakati za mpira.
Sawa sawa. Mzee Sunday Manara, Haji ni ofisa habari wa klabu ya Simba. Anapokuwa pale anawachachafya sana Yanga. Kuna wakati anawaambia Yanga maneno hadi yanauma sana. Wewe ukiwa mmoja wa watu wa Yanga, huwa unayapokeaje yale maneno ya kejeli za kiutani wa Simba na Yanga ya Haji Manara?
Mimi nafikiri Haji katika harakati zake za mpira anaonegesha sana upinzani na yale maneno anayosema Haji katika mpira ni maneno ambayo yanazidi kuletea ladha ya mpira na watu wa Yanga changamoto ya wafanye vizuri zaidi kuliko hivi, ili kuweza nao kuwa na kauli katika jamii. Sasa sisi hatuoni kama Haji anatusumbua sana watu wanaojua mpira. Tunafikiri ni mtu ambaye anahangaika katika kuweza kunogesha mpira, na vile vile Yanga tunayo majibu ya kumjibu Haji.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wa Yanga wanakasirika mpaka wanafikia kumchukia Haji. Nini wito wako ama nasaha zao kwao?
Mimi nafikiri hamchukii, isipokuwa zile kejeli za Haji kwa kuwa zinawakera watu wa Yanga. Ni wakati mwafaka na sisi watu wa Yanga tujikusanye pamoja kwa kuleta mabadiliko mazuri ili tuweze kuwakashifu, sio Haji peke yake, mpaka watu wa Simba. Ndio dawa kubwa iliyokuwa ambayo tunafikiri tunahitaji kuifanya na tutaipata inshallah.
Amin. Mzee Manara, leo klabu ya Yanga inafanya uchaguzi.
Ni kweli.
Na katika pilika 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 hizi za uchaguzi huku na huku, nilisoma habari fulani, nimeambiwa Sunday Manara ameibuka kumuunga mkono mmoja wa wagombea Dr. Mshindo Msolla. Hebu tuambie nini kimekusukuma wewe kumuunga mkono Dr. Mshindo Msolla?
Nimefurahi sana kuuliza swali hilo, maana yake nafikiri huu ni wakati mwafaka sana watu kutuelewa wachezaji mpira wa Young African. Sisi ni moja katika watu tunaathirika sana. Tumechezea Yanga kwa mafanikio makubwa sana na tumeleta hadhi na heshima katika klabu ya Young African. Sasa kiwango cha Young African hivi sasa Kinaonekana kimedharauliwa sana kwa sababu ya watu ambao nadiriki kusema wamekuwa viongozi lakini wababaishaji, kwa sababu Da Young Africa ndio klabu ya kwanza katika kutafuta maendeleo katika nchi. Wengi wanafahamu kama Da Young Africans, hata huko nyuma kabla sisi katika harakati za kukomboa nchi hii, Da Young African ilicheza mchezo nani jukumu kubwa sana la kuweza kuitafutia nchi hii madaraka ambayo sasa hivi tunaenjoy. Da Young Africans ilikuwa ni klabu ya kwanza kuwa na mabasi, kumiliki mabasi. Da Young Africans ilikuwa klabu ya kwanza hapa Tanzania katika masuala yote ya maendeleo makubwa makubwa kama mnavyofahamu. Tulikuwa na majumba, tulikuwa na mabasi, tulikuwa na mipango madhubuti. Da Young Africans imeweza kuleta timu kutoka South America kama Brazil, zimewahi kuja hapa kama Galicia, Colorado, Sao Paulo, bwana, na hata klabu ya Aston Villa ikiwa bingwa Uingereza imewahi kuja Da Young African hapa kucheza na Da Young African katika mwaka 74, na mimi mwenyewe nimeshiriki kucheza tukawafunga Aston Villa. Sasa leo Da Young Africans imedhalilishwa sana kwa sababu ya mipango duni ya viongozi, na mgawanyiko wa klabu ya Da Young African umepelekea mpaka Da Young African inakuwa kama vile manake ni klabu ya vichakani kwa sababu ya wahuni wachache ambao wamejikusanya kwa maslahi ya klabu. Sisi wachezaji mpira zamani tumeathirika zaidi baada ya kuona hata historia ya klabu ya Young African haipo. Ukienda klabu ya Young Africa hawana kumbukumbu hata za wiki tatu za nyuma za kuisha.
Kweli.
Hili ni jambo ambalo kusema kwa kweli linaudhalisha sio Young African peke yake katika mpira, lakini nchi nzima linatakiwa lazima lisimamiwe sawasawa katika marekebisho ya mpira, katika jukumu hata la kumsaidia Mheshimiwa Rais Magufuli katika kuleta mabadiliko ya dhati katika nchi hii. Nchi hii ina milioni watu 50. Kwa nini mipango yetu imekuwa duni namna hii, hususan katika mchezo wa mipira? Na tumekuwa na wababaishaji wengi, tunaona timu za vijana zimekuja hapa zinafungwa kiholela na watu wanatoa statement za juu juu tu kama vile manake ile jambo ni jambo la kawaida. Hii si jambo la kawaida. Kwa kweli Young Africa nimeathirika zaidi baada ya kuona kwamba hata wachezaji wa zamani wengine waliotumikia taifa, wengine wako vitandani, hata kwenda viongozi kuwathamini tu kama kwenda kuangalia haipo. Hivi juzi karibuni kuna mchezaji wetu mmoja marehemu Mohamed Yato Star, maradhi yamemkuta, lakini hali yake ilikuwa duni sana wakati kabla mauti yake. Hatusemi habari ya kifo kwa nini kimemkumba, lakini ile huduma yenyewe imekuwa duni sana. Kwa hiyo wachezaji wa zamani wote tulitafakari, tukajiunga, tukaona tumtafute kiongozi ambaye tunaamini kama ataleta mabadiliko makubwa katika Young Africans, na ikiwezekana hata katika nafasi zingine za kitaifa. Tunataka mabadiliko ambayo wachezaji waliocheza zamani mpira wawe na thamani kama vile ilivyokuwa sehemu zingine nchi zinginewe. Sasa hivi tumeona kila mahala watu wa mpira hawapo na nchi inazidi kutudemea. Kwa hiyo tumeona tumejikusanya vizuri, na kilio hiki tunataka tufikishie hata ngazi za juu za waheshimiwa, wasitupe vyeo vikubwa, lakini watwite tujue ufumbuzi wa nchi hii katika masuala ya mpira uko vipi.
Sawa sawa. Na kwa kuanzia kwa upande wa klabu ya Yanga, mmeona suluhisho ni Daktari Mshindo Msolla.
Tumewachambua viongozi wengi waliokuwa katika nafasi za uongozi wa juu. Hatukufanya kwa mapendeleo tu, tumeangalia rekodi zao za nini wameufanyia mpira na kitu gani ambacho tunachokihitaji katika mabadiliko. Dr. Msolla ni mtu ambaye katika nyanza mpira ana zaidi ya miaka 40. Amewahi kuwafundisha wachezaji wengi mpira ambao wengi sasa hivi wanatumikia taifa hili, akianzia Mirambo, Morogoro Reli, na amekuwa katika timu ya taifa kwa muda mrefu sana akishirikiana na viongozi mbalimbali. Sasa kama kuna kiongozi yoyote katika nafasi ya uongozi ambaye mwenye sifa kama Msolla au kumzidi Msolla, tungempa. Hatukuwa na tatizo la kufikiria kwa nini, manake sisi shida yetu ilikuwa ni mabadiliko ya mpira na ule uadilifu na mtu gani ambaye anaweza kuleta muungano wa tatizo la klabu ya Young Africa ni kupasuka namna hii. Msolla amekuwa ndio chaguo la wachezaji wote, si mimi peke yangu, wachezaji wote wa mpira. Tulikaa tukajadiliana, tukaona bwana, sasa hivi ni wakati mwafaka kuleta mabadiliko, sio katika Yanga Afrika peke yake, hata klabu hizi kubwa kubwa zingine kama Simba na zingineyo. Tunahitaji watu wana uwezo na mpira, wenye rekodi ya mpira.
Sawa sawa. Kuna mtu amenitumia ujumbe hapa, anasema wakati ulipokuwa unaishi na Haji nyumbani, inapotokea labda Yanga imefungwa na Simba, nyumba yenu ilikuwa inakuwaje labda baina yako wewe na Haji haswa?
Ni kweli huwa kuna Kuweza kucharulana kidogo, yani kwa maana kama kila mtu bwana anakuwa anampa mwenzie vijembe, lakini hatima yote tunakaa juu ya meza, tunakula sahani moja, mimi baba, yeye mama, yeye mtoto. Na fikra zetu hasa ni kwamba mpira ni burudani, si uadui.
Ndio. Sawa sawa. Na mimi ningependa kidogo tu kabla tujaondoka hapa studio utukumbushe ni kipi kilikuwa kipindi chako kizuri zaidi katika utumishi wako wa klabu ya Yanga ambacho umesema wakati mimi nikiwa Yanga hiki ndio kilikuwa kipindi kizuri.
Kwanza nianze na kulelewa kwangu kwa Young African ili manake tujue swali lako nalijibu vipi.
Ndio.
Mimi nimekuwa mchezaji wa Young African toka mwaka 1968 nikiwa kama kids. Baadaye katika 69 nikapandishwa kuwa B. Mechi yangu ya kwanza kubwa mwaka 71 ni Young African na Simba. Nilivyoingia dakika 10 kipindi cha pili nilipata goli langu la kwanza, na goli ile kwa kweli ilikuwa kama ndio ufunguo wa kuweza kukubalika katika jamii ya mpira. Na kuanzia hapo nilikuwa ni mchezaji ambaye nategemea na Young African muda wote mpaka kufika miaka ya 74 nilikuwa ni mchezaji ambaye hata taifa linanitegemea kwa muda mrefu sana. Sasa wakati wote huo nilikuwa kwa kweli mchezaji ambayo na furaha ya maisha yangu ya mpira, kwa maana nilikuwa naifurahisha klabu yangu na nilifurahisha taifa langu na napata viongozi na washabiki kunipenda sana.
Sawa, samahani kidogo, unaiona hiyo picha mbele yako hapo? Mbele yako kwenye TV hapa, hata nyuma yako anaweza kaiweka hapo nyuma yako.
Naiona na naifahamu vizuri sana. Mimi nilikuwa mshiriki pale.
Hebu niambie, ulikuwepo kwenye ile timu
Nilikuwepo pale, lakini kamera ya kunichukua labda nitajie baadhi ya wachezaji ambao kuna Chuma, huyo ni Omar Zimbwe kapteni wetu, nani kapteni msaidizi, na huyu anayefuatia mbele hapo nani kuna Nimeri ni Abdurrahman Juma, alafu nafikiri kama sikosei kwa mbali naona kama Kitwana Manara, alafu Kibadeni kachungulia kwa mbali pale.
au kutokea? Mohamed Chuma, Kilam, nani yule ni Zimbwe Omar, Ndio. Kitwana kakaako. Sasa mko vifua wazi na yule ni rais wa Sudani eh?
Jafari Nimeri.
Ilikuwaje mmeingia kucheza mechi vifua wazi?
Hii mechi tulikuwa tunakaa kambini Salvation Army. Timu hii nani, timu ya taifa hii ilikuwa tuna matatizo makubwa sana ya matunzo kutokana na TFA na Nifati wakati ule kuwa haina mustakabali mzuri kwa wachezaji. Siku ya mechi kubwa kama hii, na nakumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa mgeni rasmi, picha yake haikumchukua, lakini Nyerere alikuwa pale.
Ndio.
Tumelazimika kucheza na tukaona hatuna njia ya kucheza, hata jezi hatuna, lakini hatuwezi kukataa kwenda mpirani. Kwa hiyo tumekwenda pale kuonyesha tu wananchi kama tuna ari na timu yetu na taifa letu, lakini matunzo hayapo. Kwa hiyo tumeingia uwanjani na bahati nzuri viongozi ambao walitufunza vile, mwalimu akalielewa tatizo, akaanza kwa kweli, jamani, hawa wananchi wana ari na nchi yao, lakini hatukuwatendea haki. Na tulicheza mechi ile pale, na nakumbuka tulifanya vizuri, tukafunga watu Sudan.
Ilikuwa mwaka gani exactly?
Hii ilikuwa mwaka 1972, 73 kama hivi, tarehe sikumbuki sawa sawa.
Sasa kuna habari nyingi, kuna hadithi nyingi juu ya hili. Wengine wanasema jezi zilichukuliwa zikapelekwa kwa zikachelewa sijui.
Hapana, hapana, si kweli. Si kweli.
Lakini kabla mechi hii, mechi zilizotangulia mlikuwa mnavaa jezi.
Katika timu ya taifa matunzo yalikuwa duni sana.
Kitendo cha jezi kutokuwepo sasa ndo hapo, kwa sababu mechi zilizotangulia mlikuwa mnavaa jezi
Jezi kwa wakati ule ilikuwa ni vitu duni na ni vitu nadra sana, adimu sana.
adimu.
Sio kwa maana kama zilikuwa hazipo, lakini hatukuwa na nafasi ya jezi labda kuwa ziko tatu au mbili. Sasa ile jezi ambayo ilikuwepo ya kwanza nafikiri ilikuwa imeharibika zaidi. Sasa na hii hapa tukajua kama ilitoa jezi, na bahati mbaya jezi haikuja. Halikuwa swala la uchawi, ilikuwa ni swala kwamba matunzo yalikuwa hapo, si jezi pale peke yake, labda jezi ndio zimeonekana, lakini hata ukiangalia hali ya socks na viatu vile vile ilikuwa viko sawa. Na ile tulikuwa tumekaa kambini Salvation Army hapo Mgulani, na hata matunzo ya posho yalikuwa vile vile duni sana.
Ndio, ndio. Sawa, tukitoka hapo katika kipindi chako chote cha kucheza mpira hapa nyumbani kabla huja kwenda Ulaya, ulikuwa unaitwa kwenye timu ya taifa, lakini ulipoondoka kwenda Uholanzi, ulivyoondoka kwenda Uholanzi haukuwahi kurudishwa nyumbani kucheza timu ya taifa. Ilikuwaje? Ni klabu yako ilikuwa haitaki urudi ama nini?
Miaka ile ilikuwa kwanza urahisi wa mawasiliano katika TFF na wachezaji wa nje ulikuwa haupo sana. Lakini kuna wakati nimerudishwa Kuwakilisha taifa nikiwa Marekani. Ilikuwa ni klabu lakini kwa niaba ya taifa. Na nafikiri si mara moja mara mbili nimewahi kuitwa katika.
Kabla hatujaendelea kidogo tena, kuna picha nyingine imeletwa pale. Ile picha angefanya utundu huyu bwana mkubwa aliyoko huko nyuma akakuwekea nyuma yako hapo ukaiona, ingekuwa vyema. Umeiona hiyo picha na unaiona vizuri?
Nimeiona, naikumbuka vizuri sana.
Timu gani hiyo?
Naikumbuka vizuri sana. Hii ni timu ya Yanga Africa na hapa tuko Brazil nafikiri.
Ala, uwanja
Nafikiri itakuwa Pecumba Stadium Sao Paulo.
Marakana.
Hapana, Pecumba Stadium Santos.
Ndio. Ilikuwa mnacheza mechi gani hapo?
Hii ilikuwa tunacheza na Sao Paulo. Sao Paulo ya Sao Paulo.
Matokeo
Hii tulifungwa 2-1.
2-1.
Tulifungwa 2-1.
Unaweza kuwakumbuka watu kwa kuanzia waliosimama kutoka upande wa kulia, kutoka upande wako waliosimama wa kwanza,
Nawajua vizuri sana. Wa kwanza alokaa chini hapo,
alosimama, anza na alosimama.
huyo alosimama Simoni sawa.
Unaweza ukasogea pale kama haitakusumbua, ikiwa shida basi utabaki. Ndio.
Huyo alikuwa ni Omar Kapera.
Omar Kapera, mwamba kifua.
Na anafuatia ni kapteni wetu Abdurrahman bin Juma.
Abdurrahman Juma.
Na huyu anafuatia hapo ni Seleman Saidi Sanga.
Selemani Saidi Sanga.
Huyu hapo anafuatia Elias Michael.
Nyoka mweusi.
Ndio. Anafuatia zaidi ni kaka yetu Hassan Gobos.
Hassan Gobos.
Anakwenda mbele ni Kilambo Othmani.
Athmani Kilambo.
Huyu alikuwa ni daktari ambaye tulipewa, huyu wa kushoto anasema daktari kutoka kule Brazil kwa sababu ya matibabu.
Ndio, ndio.
Ndio.
Walochuchumaa kuanzia chini kwa nani, kwa nani, kwa Kapera hapo?
Huyu ni marehemu rafiki yangu mchezaji mpira maarufu sana Gibson Sembuli.
Gibson Sembuli,
Anafuatia ni Moshi Dayani, wote marehemu hao.
Moshi Dayani. Say, hicho kikosi nani yuko hai hapo?
Hapo bwana alikuwa ako hai mpaka sasa hivi.
Tuendelee kwanza baada ya Moshi Dayani.
Baada ya Moshi Dayani anafuatia ni Clement Sanga.
Clement Sanga, sio huyu makamu mwenyekiti wa Yanga, hapana.
Clement Joseph samahani.
Clement Joseph.
Ndio. Anafuatia ni Maulidi Dilunga Eusebio.
Maulid Dilunga Eusebio, Mexico.
Na huyu anafuatia ni Bona Max.
Bona Max. Rudi kakae mzee, alafu nitakuuliza maswali yangu mawili tu kabla tujaendelea. Wewe ulikuwa wapi hicho kikosi wakati kinaanza na ulikuwepo kwenye ziara ya Brazil?
Hii kosi ya Brazil mimi nilikuwa nipo katika timu, nilikuwa safu ya mbele kama reserve.
Okay. Sawa sawa. Naona mziki umekamilika hapo.
Ndio, ndio.
Sawa. Ziara ya Brazil, maneno mengi yalikuja yakazungumza baadaye, ikiwemo eti Yanga alifungwa 17 bila sijui ngapi. Umesikia sia hizo tetesi kwamba mlikuja mkaeleza matokeo tofauti na mlioyapata kule. Ukweli ukoje?
Yale ni maskhara ya mpira. Ni kweli ile ziara ilichokusudiwa sana, kama nakumbukwa, kama itataka ifahamike, ni kwamba tumekwenda Brazil mwaka 73 Novemba Disemba kama sikosei, kwa minajili ya kwa mwaka 73 Simba walitufunga goli 1-0 uwanja wa Taifa, na alifunga Haidari Abedi.
Ndio. Ndio. Muchacho.
Kwa kutafuta ubingwa mwaka 74 tuliona timu ya Simba wakati sijui ilikuwa Sunderland bado, ilikuwa ni timu nzuri sana. Na Yanga tunahitaji lazima mwaka 74 kwa kila hali tuwashinde Simba. Kwa hiyo kwanza haikuwa timu ya Brazil, kwenda Brazil peke yake, tulikwenda West Africa kabla ya ziara Brazil. Tulikwenda Ghana, tulikwenda Nigeria, tulikwenda Ivory Coast. Ili mradi tutakapokuja hapa tuwe na kiwango kikubwa cha mpira kuliko Simba.
Ndio.
Tuliporudi hapa Simba kwa kweli walikuwa na timu changa, wakati walikuwa kina Kibadeni, walikuwa kina Kesi Manangu marehemu, kulikuwa na kina Haidari Abedi, Khalid Abedi, Wile Mwajibe, Shaban Baraza, Mombo Sasa, Chogo Mluya, walikuwa na timu nzuri na sisi tulikuwa tunajua tunathamini Simba kwa mpira waliokuwa nao na sisi tunathamini kwa mpira uliokuwa upo. Kwa hiyo tulijua kama ile timu si timu ya kuichezea ovyo ovyo. Kwa hiyo lazima tujipange sawa sawa. Kwa viongozi madhubuti wa Yanga Afrika nikaamua kupeleka timu Brazil.
Ndio.
Na tulifanya Brazil kwa minajili ya kuweza kujifunza mpira na kucheza. Na tulifanya mechi 10. Tulianzia Natal, Recife, Colorado, Goiânia, Curitiba mpaka tukapata ajali kutoka safari ya kutoka Rio kwenda Sao Paulo kama nakumbuka ndege.
Ndio, ndio.
Hii ilikuwa yote madhumuni ya kujifunza mpira. Na tulivyorudi hapa tulipata ajali tukisafiri timu ya Yanga Afrika mwaka 74 kutoka Rio de Janeiro kwenda Sao Paulo.
Ajali ya ndege ilikuwaje?
Wakati wa kushuka bahati mbaya mvua ilikuwa imesha kubwa, alafu ndege haikubalance sasa katika lami, kwa hiyo ikaskip kidogo ikapata mpasuko juu katika ndege. Ilikuwa hatari kweli, lakini Mungu alitunusuru.
Ikatua salama ama ilikuwaje?
Wakati wa kushuka ndio ilipopasuka ndege juu kule, yani baada ya kuwa haikubalance sawa, ikapasuka sehemu ya juu, ikawa maana yake tunapelekwa mbele nyuma, tunarudishwa katika mabreki yaliyofunga funga, ikanasa katika tulishuka salama, nashukuru tulifika salama.
Aha, lakini mlitua salama. Alhamdulillah. Naam, mmeendelea na ziara yenu?
Na tulivyorudi, tulivyofika ziara yetu kuisha, turudi hapa tukagundua kama Simba kiwango baada ya kuwa mabingwa mwaka 73 wamekaa kambini muda mrefu na timu yao imeimarika zaidi. Wakacheza na, nakumbuka siku wakacheza na Mahala Al Kubra, wakacheza na,
Asante Kotoko.
hapana, ilikuwa Heart of Oak.
Nani Heart of Oak,
Na sisi wenyewe tukiangalia ule mpira tukaona huu mpira huu hatuuwezi, pamoja na kuwa tumetoka Brazil.
Ndio.
Watatusumbua hawa. Uongozi ulikuwa madhubuti ukaamua bwana, hii timu pamoja na kuwa imetoka Brazil, lakini sasa hivi kuna fursa nyingine ya hawa tunaweza kuwapeleka sio wakaangalia World Cup Ulaya. Uongozi madhubuti ndio ulioweza kufanya mipango hiyo mpaka tukaamua bwana, sasa hivi lazima tuende Europe ili tupate hii timu tuimarisha zaidi ili tuwe tayari kwa ajili ya mechi ya Simba. Kweli wazee wakashauriana, ikaonekana hatuwezi kupata nafasi ya kwenda Uingereza, lakini angalau tukaangalia World Cup tukiwa Europe. Ndivyo tukwenda Romania. Sasa tukaenda Romania.
Romania.
Tukwenda Romania mnamo mwezi wa 5 wa 6 mwaka wa sita kwa mwaka 74. Wenzetu Simba nao wakaona hata hawa Young African wana mipango ya siri siri ya kimya kimya. Kwanza amekwenda Afrika Magharibi na amekwenda Brazil na sasa hivi wanakwenda Romania, na tunakutana Disemba, Novemba nafikiri tunakutana Novemba. Kwa hiyo na sisi timu yetu lazima iende Poland. Kwa hiyo na Simba nao wakaamua kwenda Poland haraka haraka.
Enda Poland.
Sasa baada ya kuwa tumesha kwenda Afrika Magharibi, tumekwenda Brazil na sasa hivi bwana timu yetu ipo Romania. Simba amekwenda Poland. Sasa hamna nchi, hamna sehemu ambayo tulikuwa hatujaenda duniani. Kwa hiyo baki sasa tumerudi hapa tunapambana na Simba katika miezi mitatu inayokuja. Kwa hiyo Young Africa niliamua mashindano haya yatakuwa mazuri zaidi tukitaka kushinda mpaka tukakae kambini ambayo tujifungie tufanye yale yote tufundishwa ili tuweze kufikia kiwango. Ndipo tulipokwenda, uongozi ukaamua kwenda Nyegezi Mwanza. Kweli tulikwenda Nyegezi tukakaa miezi miwili, mazoezi yalikuwa magumu sana. Na Simba walikuwa na timu nzuri sana. Lakini sisi ari ya kuwa lazima tupate ushindi ikatupelekea mpaka timu tukafanya vizuri. Simba alitangulia kwa goli 1-0
Adam Sabu.
Marehemu Sabu, lakini kwa sababu ya kuwa tulikuwa na tumefanya mazoezi mazuri na tuna ari kubwa sana, marehemu Gibson Sembuli aliweza kusawazisha goli ile katika dakika 7 za mwisho nafikiri kulia. Kama ndio maana mpaka sasa hivi nchi nzima bado wanaikumbuka yale mashindano yalivyokuwa magumu kiasi gani. Na mimi nikapata bahati ya kuongeza goli la pili katika dakika za nyongeza. Kwa hiyo haya mabadiliko yote ni maandalizi.
Ndio, ndio. Sasa sawa, unaona picha ile pale. Hiyo nayo unaifahamu hiyo?
Naam. Hii hapa naikumbuka vizuri, lakini baadhi ya wachezaji hao wenzangu siwakumbuka.
Lakini ilikuwa ni mechi gani na mwaka gani?
Hii jezi hiyo ilikuwa ni katika mashindano ya klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati Zanzibar. Nafikiri itakuwa Mufulira Wanderers
Ndio.
ya Zambia.
Hapo unaondoka na kijiji hapo. Watu wa mjini wanasema unaondoka na kijiji.
Alikuwa asante bwana.
Sawa, vizuri sana. Hebu malizia hiyo story yako ya Yanga mkashinda.
Yanga tukacheza mechi na timu zingine mwanzo katika kutafuta ubingwa, tulikuwa wote tunakwenda katika kanda moja kushindania.
Muda wetu ni mdogo. Hebu niambie wewe na marehemu Gibson Sembuli mlikuwa mnachezaje? Maana kuna mechi za msimu mmoja dhidi ya Simba mlifunga pamoja, mlikuwa pacha ama ilikuwaje? Tunavyofahamu mastraika wa Yanga walikuwa ni kaka yako Kitwana na Sembuli, wewe ulikuwa ni kiungo mshambuliaji upande wa kulia.
Gibson Sembuli kwanza alikuwa ni mchezaji mzuri sana. Alikuwa mchezaji mahiri, alikuwa na uwezo wa nguvu kuliko mimi na alikuwa mwepesi sana na alikuwa kwa wastani tunaelewana kiwango cha juu sana katika mpira tunapopasiana.
Ndio.
Na ndio tatizo kubwa ambalo labda nilizungumze zaidi kuhusu habari ya timu zetu za wachezaji hivi sasa kwa sasa hivi. Kiwango cha kuelewana katika timu kinatofautiana sana. Mnaweza kuwa timu inaelewana, lakini kuna kiwango kingine cha kuelewana sana sana sana, kiasi kwamba nikikimbia huku Sembuli najua maana yake nini na mwingine anafanya hivi. Sasa mimi na Sembuli tulikuwa na maelewano makubwa sana. Na hiyo ilitupelekea urahisi sisi wa kutafuta magoli kuwashinda wenzetu kwa sababu ya yale maelewano ambayo wenzetu walikuwa hawako nayo.
Akikimbia hapa anajua Sembuli na kitu gani, nikifanya hivi anajua Sembuli maana yake nini. Sasa yale maelewano yae na uzoefu tuliokuwa nao yalitupelekea kwa mara kwa mara tunawasumbua wenzetu kwa sababu ya kiwango cha maelewano kilikuwa cha hali ya juu sana.
Sawa sawa. Na kwa ujumla katika wakati wenu nyinyi mnacheza Yanga, labda ulikuwa unacheza wewe kama ulikuwa, nafasi ipi hasa ilikuwa ya kwako? Mara
Mimi nilikuwa nacheza mara kwa mara namba 8, lakini nilikuwa namba 8 ni katikati midfield, lakini mshambuliaji wa mbele haraka haraka.
namba 8.
Nilikuwa na uwezo wa kutoa pasi nyingi, lakini vile vile pakiwa na matatizo mbele kule, uwezo wa kupunguza wachezaji madifensi zangu na kumrahisishia Sembuli njia ya kupita.
Sawa, nafasi ya kwenda Ulaya uliipataje?
Ilikuwa ni mechi ya timu ya Young Africa na timu moja kutoka Molde Norway, ambao walikuwa wageni wa klabu ya Simba mwaka 1900 kama sikosei 76 kama hivi sikosei. Sasa ile mechi tulipata bahati, mimi nikacheza katika Young Africa na nikaonekana nicheza vizuri sana. Kwa hiyo washawishi wa viongozi wakaona bwana huyu hata mpira Ulaya anaweza kucheza. Akanifuata kocha mmoja wa timu ya Norway, tukaongea naye, akaniambia inawezekana tukakupeleka ukaja Denmark kwa majaribio ili tuweze kupeleka mpira Ulaya.
Ndio.
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Ndio
Sawa, umecheza pale Uholanzi club ya Heracles.
Heracles.
Ulicheza mashindano yapi makubwa ukiwa kule?
Ligi nzima ya Uholanzi miaka miwili imecheza.
Zaidi ya ligi ya Uholanzi?
Ligi hapana, ilikuwa ni ligi ya Uholanzi. Klabu ya
Zaidi ya hayo labda michuano mingine mikubwa
mashindano ya Uholanzi wakati ule zaidi ya ligi ilikuwa ni klabu bingwa ya Ulaya. Lakini mimi nilipokwenda Uholanzi, klabu yangu ya Heracles ilikuwa tayari nimechelewa kufika na hatukuweza kuwa bingwa wa ligi ya Uholanzi.
Ulaya ulicheza? Na kutoka hapa ulienda wapi? Kutoka Uholanzi Marekani, ndio hiyo New York Eagles.
Nilikwenda Marekani, New York Eagles.
Watu wanasema huku ulikwenda kucheza katika timu moja na mfalme wa soka duniani Pele. Ama
Hapana, hatukuwa klabu moja. Yeye alikuwa New York, ligi moja yeye akiwa Cosmos na mimi nilikuwa New York.
ndio ligi moja, mlikwenda kucheza ligi moja, ndio
Ilikuwa zote klabu hizi ziko Manhattan, New York.
mji mmoja.
Na tulikuwa tunakutana mara kwa mara katika ligi za ya North American Soccer League vile vile.
Yule ni mtu wa aina gani Pele?
Pele ni mtu ambaye kusema kweli kama inavyoaminika ni mchezaji mzuri tu, lakini hata FIFA wenyewe ambao ndio wanamiliki mpira waliamua kumpa cheo cha mfalme wa mpira kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kutoa maamuzi haraka haraka na kufikiria haraka na maamuzi sahihi.
Mechi ngapi ziliwahi kwa kukutanisha uwanjani wewe na Pele za ligi ya Marekani?
Mechi kama mbili au kama tatu hivi. Mechi moja alicheza kaumia, na mechi nyingine walitufunga 3-0.
Wachezaji wazuri huwa wanaonana uwanjani. Ukiwa uwanjani ukicheza vizuri, mwisho wa siku huwa wanaenda wanashake hata hands, mchezaji akivutiwa na mwenzake. Wewe na Pele ilikuwaje mlipokuwa mmekutana uwanjani?
Pele alikuwa ni klasi ya peke yake, mimi sikuwa naye karibu kabisa katika ubora. Pele alikuwa ni mtu
Wewe ni mtu wa kwanza kusema ukweli.
Pele alikuwa siwezi kudanganya kwa sababu Pele alikuwa ni mtu wa peke yake, na mambo mengi ambayo nilikuwa nikitaka nijifunze wakati mwingine alikuwa ananishinda, ambayo Pele alikuwa anaamudu.
Sawa sawa. Muda umetupa mkono. Tumalizie na hili la uchaguzi wa Yanga.
Naam.
Umezungumzia nafasi ya uwenyekiti kwamba nyinyi magwiji wa klabu ya Yanga mmeona Dr. Mshindo Msolla ndio chaguo lenu, lakini peke yake bila kuwa na timu imara hawezi kuongoza jahazi lile. Wengine nani ambao mmeona labda wana
Siwezi kuwazungumzia sana wengine kwa sababu shida kubwa tulikuwa tukihitaji Young African, tunataka mabadiliko ya kimpira, na nathubutu kusema mabadiliko haya ambayo yanaleta Mshindo Msolla nafikiri tunahitaji sana Young African, na mimi binafsi nitakuwa karibu sana na Msolla katika kuweza kuleta kumshawishi ili tusifanye makosa ambayo.
Ndio. Sawa, nashukuru sana Father, muda umetupa mkono, muda huu tuheshimu.
Wiki ijayo utakuwa tayari kurudi tena hapa tuzungumze kuhusu umoja wa wachezaji mlioanzisha na mambo mengine Jumapili ijayo, Mungu akijali.
Hamna wasiwasi, nitakuja bwana, nitakuja.
Alhamdulillah. Basi hiyo ni ahadi kwa watazamaji wetu. Allah atujalie afya njema, na toka tumeshaingia kwenye mfungo wa mwezi mtukufu bila shaka.
Naam.
Kheri. Nilikuwa na gwiji wa mpira wa Tanzania Sunday Ramadhani Manara, almaarufu kompyuta, wakati wake anacheza mpira katika nusu saa ya kwanza ya Sports AM. Yeye amewaachia wosia wanayanga kwamba wakampigie kura Dr. Mshindo Msolla kwa sababu huyo ndo atakuwa nahodha madhubuti na sahihi wa kuongoza jahazi la Yanga ambao limepesuka kipindi hiki. Tutakwenda kwenye mapumziko. Mimi naitwa Mahmud bin Zuberi, ni Sports AM 1 kwa sasa. Naam, tumerejea kwenye awamu ya pili ya Sports AM. Mahmud Zuberi kama kawaida hapa almaarufu bin Zuberi. Baada ya kuachana na Sunday Manara, gwiji wa klabu ya Yanga, yeye ndo amesema, sio mimi, amesema mtu ambaye wanakwenda kumpa dhamana ya kuinasua klabu ya Yanga kutoka ilipo hapa ni Dr. Mshindo Msolla, amesema Sunday Manara. Mimi ninamnukuu, sio mimi. Mimi ni Azam TV. Naam, nitaanza kwa kuhabarisha machache yaliyofikia mezani hapa. Nikianza na ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa mchezo kati ya wenyeji Tanzania Prison na Simba Sports Club uwanja wa Sokoine mjini Mbeya. Simba inaingia kwenye mchezo huo siku mbili tu baada ya kupata ushindi wa mbinde wa 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Na mchezo huu unakuja siku moja tu baada ya Mbao FC kuichapa Ndanda 1-0 katika mchezo mwingine wa ligi kuu jana uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Bao la Said Hamis Junior, kijana mmoja anayeinukia vizuri kwa sasa katika soka ya Tanzania. Na uchaguzi mkuu wa klabu ya Yanga unafanyika leo bwalwa la maofisa wa jeshi la polisi Oysterbay pale Dar es Salaam. Nafasi ya wenyekiti inawaniwa na madaktari wawili, Mshindo Msolla na Jonas Tiboroha pamoja na Elias Mwanjala na Eric Ninga. Lakini katika duru ambazo zinapasha kwamba Dr. Mshindo Msolla ni mtu ambaye anapewa nafasi kubwa mno ya kuwa kiongozi mpya mkuu wa klabu ya Yanga, akiwa anaungwa mkono na watu wengi zaidi wa kada tofauti, wakiwemo magwiji wa klabu, wanachama vijana, wazee na akina mama, wakiamini uzoefu wake wa zaidi ya miaka 40 unaweza kuivusha Yanga katika zama mpya na kurejesha hadhi na thamani ya klabu hiyo ambayo kwa sasa kidogo imepotea. Nafasi ya makamu mwenyekiti wagombea ni pamoja na katibu wa zamani wa shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania TFF Frederick Mwakalebela, mbunge Janet Zebedayo Bayo wa CCM, Yono Kovela mfanyabiashara maarufu wa kampuni yake ya mnada ya Yono Shanmati, na Titus Eliakimu Osoro diwani wa zamani huyu, pamoja na Salum Magege Chota. Ujumbe wako watu zaidi karibu 40. Ni wengi mno. Ni vyema wapenzi na wanachama wangu wakajitokeza kwa wingi kwenye uchaguzi unaoanza saa 4 asubuhi hii ya leo. Ina maana tukitoka tu hapa kwenye Sports AM tutamshindikiza mzee Sunday Manara na wanachama wengine wa Yanga kwenye uchaguzi huo hapo bwawa la maofisa wa jeshi la polisi Dar es Salaam. Ikumbuke uchaguzi huu unafuatia kujiuzuru kwa viongozi wote walioingia madarakani Juni 11 mwaka 2016 chini ya mwenyekiti Yusuf Manji, makamu Clement Sanga na wajumbe Caesar Agustini Limo, Tobias Lingalangala, Samuel Lukumai, Hussein Nyika, Omar Saidi Amiri, Salumu Mkemi, Ayubu Nyenzi na inspekta wa jeshi la polisi Hashimu Abdallah, refa wa zamani huyu. Kwa sasa hivi tumsikilize mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF Malangwe Mchungahela akizungumzia uchaguzi huo.
Yanakwenda vizuri na sasa hivi sisi tuko hapa tunafanya maandalizi kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo wanachama kesho jitokeze kwa wingi waje kupiga kura. Lakini swala la mgombea huyo unayemsema amejitoa, mimi bado sijapata taarifa. Kesho tutaanza saa 2 kamili asubuhi, watu wataanza. Tunaanza kwa hakiki wanachama, then wanakuja kupiga kura. Tunategemea mpaka jioni tuwe tumemaliza hii kazi. Kama mtu hana kadi asije kesho, asisogee, kwa sababu atakuwa hahusiki hapa. Hapa wanatakiwa waje wanachama wenye kadi zao. Mtu ambaye hatakuwa na kadi hataruhusiwa kwanza kuingia kwenye ukumbi, na asijaze wingi nje bila sababu.
Akakae akafuatilie uchaguzi kwenye TV utaonyeshwa na kwenye vyombo vingine vya habari.
Naam, huyo ni Malangwe Mchungahela, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF akizungumzia mchakato wa uchaguzi ambao unahitimishwa leo bwalo ya maafisa jeshi la polisi Oyster Bay pale mjini Dar es Salaam. Ni nani atakuwa kiongozi wa ama akina nani watakuwa viongozi wa Yanga leo? Basi box zitazungumza pale. Na saa chache kabla ya uchaguzi huo, mmoja wa wagombea wa nafasi za uwenyekiti Mbaraka Igangula, yeye alirusha taulo. Tumsikilize Mbaraka Igangula sababu za kujitoa jana akizungumza hapa.
Nachukua fursa hii kusema kuwa katika kuelekea kwenye uchaguzi huo, dhahiri kuna ukiukwaji na uvunjwaji wa katiba yetu ya Yanga. Sehemu kubwa ya ukiukwaji huo ni pale waliopewa mamlaka ya usimamizi uchaguzi huo kuruhusu watu wasio na sifa za kushiriki aidha kwa kugombea ama kwa kupiga kura kinyume cha matakwa ya katiba yetu. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa sifa za mgombea ama mpiga kura, sifa kuu ni kuwa mwanachama hai, na ili kupata hadhi ya wanachama zipo taratibu za kikatiba kwenye kifungu cha pili ibara ya 7 na nukuu katika katiba hii, kifungu cha pili ibara ya 7, mtu yoyote ambaye ana katiba ataweza kuangalia na kuona usahihi wake. Ndugu wanahabari, nadiriki kusema kuwa miongoni mwa wengi walioruhusiwa kugombea na kupiga kura hakupitia mchakato huo kwa mujibu wa katiba ya klabu yetu, hivyo hawana sifa ya kuwa wanachama. Mimi Mbaraka Hussein Igangula natangaza rasmi kujiengua katika kinyang'anyiro cha uchaguzi huo unaoendeshwa kinyume cha katiba na hii na ni katika kuilinda kuheshimu katiba yetu.
Sasa nani amevunja katiba? Mahakama si ndio amesema tutumie? Kwa hiyo mahakama ndio imevunja katiba? Mimi sina habari hizo. Mimi ninachojua kadi.
Naam, asante. Hebu tuendelee na hiyo taarifa kidogo, akijibiwa hapo Igangula, iendelee kidogo. Baada ya kumsikiliza Mbaraka Igangula, tuendelee na taarifa nyingine, lakini taarifa zilizonifikia ambazo hazijathibitisha sema kwamba Mbaraka Igangula na timu yake wameamua kumuunga mkono Dr. Mshindo Msolla katika kinyang'anyiro cha uchaguzi huo, akiwaomba wale ambao walikuwa wanamuunga mkono basi nguvu zao wazihamishie kwa Dr. Mshindo Msolla. Na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Thomas Ulimwengu, jana klabu yake ya JS Saoura imechapwa 1-0 na USM Bel Abbes katika mchezo wa ugenini wa ligi kuu ya Algeria mjini Sidi Bel Abbes. Sasa Saoura anashika nafasi ya 6 kwenye ligi hiyo ya Algeria ikiwa na point 37 na mechi bado kita mechi 26. Ligi ya mabingwa Afrika fainali ya mwaka 2019 itazikutanisha timu za kaskazini mwa Afrika tupu mwishoni mwa mwezi huu. Mabingwa watetezi Esperance ya Tunisia dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco. Hiyo ni baada ya timu hizo kuzitoa TP Mazembe ya DRC na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini katika baada ya mechi za marudiano jana. Esperance imelazimika sare ya 0-0 na Mazembe uwanja wa Mazembe Lubumbashi, ikitoka kushinda 1-0 kwenye mchezo wa kwanza huko Tunisia, wakati Wydad Casablanca imetoka pia 0-0 Mamelodi ikitoka kushinda 2-1 kwenye mechi ya kwanza Morocco. Na sababu hao wa kaskazini mwa Afrika watakutana katika fainali, mechi ya kwanza ikifanyika Mei 24 uwanja wa Prince Moulay Abdallah mjini Rabat Morocco, na marudiano Mei 31 uwanja wa Olympic mjini Rades huko Tunisia. Hassan Banda jana hakuwepo hata benchi kwa mara nyingine tena na tena na tena, klabu yake ya Baroka ikichapwa 3-1 na Bidvest Wits katika mchezo wa ligi kuu ya Afrika Kusini uwanja wa Bidvest mjini Johannesburg. Haihusiani na uteuzi wa kikosi cha timu ya taifa. Na mshambuliaji chipukizi wa kimataifa wa Tanzania haya zaidi leo klabu yake ya Ismailia inamenyana na El Ittihad katika mchezo wa robo fainali ya kombe la Misri kuanzia saa 12 jioni uwanja wa Arab Contractor au Osman Ahmed Osman mjini Cairo. Naye kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva leo timu yake ya Difaa Hassan Jadidi inakuwa na mchezo wa ugenini wa ligi kuu ya Morocco dhidi ya Youssoufia Berrechid kuanzia saa 1 usiku uwanja wa manispaa ya Berrechid. Mshambuliaji wa kimataifa wa Misri Mohamed Salah yuko hatarini kukosa mchezo wa marudiano wa nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Barcelona Jumanne uwanja wa Anfield baada ya kuumia jana, timu yake ikishinda 3-2 dhidi ya wenyeji Newcastle Uwanja wa St James Park. Salah huyo hapo chini alianguka baada ya kugongana na kipa wa Newcastle United Mslovakia Martin Dubravka na kushindwa kuendelea na mchezo. Nafasi yake ikichukuliwa na mshambuliaji Mbelgiji mwenye asili ya Kenya Divock Origi aliyekwenda kufunga bao la ushindi dakika ya 86. Mabao mengine ya Liverpool yalifungwa na beki Molaze Virgil van Dijk dakika ya 13 na Salah mwenyewe akafunga dakika ya 28, wakati ya Newcastle ilifungwa na Christian Atsu dakika ya 20 na Solomon Rondon dakika ya 34. Kwa ushindi huo Liverpool inarejea kileleni ikifikisha pointi 94 baada ya kucheza mechi 37, sasa ikizidi tena Man City pointi 2 ambayo hata hivyo ina mchezo mmoja mkononi. Ni hayo nilofanikiwa kukukusanyia kwenye meza ya Sports AM hivi leo, na haraka haraka nawageukia rafiki zangu maswaiba wangu watatu. Naye Anuari Mkama kama kawaida, huyu ni mhariri wa Mlimani TV na Radio michezo kule, alikadhalika ni mwalimu wa chuo cha waandishi wa habari cha SJMC. Katikati na Jemedari Saidi, huyu ni mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania na mwalimu wa mpira ambaye kwa sasa amebobea katika uchambuzi. Alikadhalika ni kiongozi administrator wa mpira, amekuwa meneja wa klabu ya Azam na amekuwa mkurugenzi katika idara tofauti pale TFF na amekuwa meneja wa timu ya Serengeti Boys, ni kiongozi mbobevu kabisa. Mwisho pale naye Amiri Mhando, huyu ni katibu wa chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA, mhariri wa gazeti la kila siku la gazeti la michezo la Spoti Leo, hali kadhalika ni gazeti dada hilo la magazeti mengine ya serikali, Habari Leo na Daily News. Hilo ndo jopo ambalo nakuletea na mada yetu ya kwanza siku hii ya leo. Mada yetu ya kwanza siku hii ya leo ni Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kwa mchezo mmoja pale Sokoine. Tanzania Prisons wakaribisha Simba. Anuari Mkama, tutarajie nini leo pale Sokoine?
Naam. Ni mechi ngumu, tarajia ni mechi ngumu kwa sababu tumeona timu zote mbili katika michezo ya mwishoni. Tanzania Prisons walikuwepo hapa Dar es Salaam na tumeona jinsi walivyocheza na Yanga. Namna walivyocheza ni timu ambayo siku zote tunafahamu ni inatumia nguvu kiasili kwa sababu tunafahamu wanatokea wapi, ni timu ya jeshi la magereza na hata mazoezi yao pia ni watu wa kutumia, ni watu wa physics sana wanapokuwepo uwanjani. Lakini tumeiona pia Simba tumekuwa tukizungumza ni timu ambayo siku hizi imekuwa ikianza taratibu sana kutokana na fatigue na kocha bado amekuwa akitumia rotation. Kuna wakati ule mabadiliko ya wachezaji amekuwa akimgharimu, lakini ni timu ambayo bado ina wachezaji wengi wa kuamua mchezo na hilo lilidhihirika katika mchezo dhidi ya Mbeya City. Tunawafahamu wachezaji wa Simba wana uwezo. Jonas Mkude, ukiangalia goli alilopata katika mazingira yale, angalia goli hapo lilofungwa, faulu nzuri sana ya Mohamed Hussein na kichwa cha Kagere, pengine aliuparaza ule mpira. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambayo ina wachezaji wengi wa kuamua mchezo na hata kihistoria nadhani ni timu hizi zikikutana shughuli inakuwa pevu. Simba amekuwa akipata matokeo kwa tabu sana ama pointi kwa tabu sana Mbeya wanapocheza. Kwa hiyo hii bado mechi ya leo ni 50 kwa 50 kama ilivyokuwa mechi ya Mbeya City na Simba akapata ushindi dakika za mwishoni. Kwa hiyo bado ni mechi ngumu sana Bin Zuberi hii.
Asante sana Anuari Mkama. Jemedari Saidi, ni siku mbili tu tangu washinde kwa tabu dhidi ya Mbeya City.
Naam.
Leo tena wekundu wa Msimbazi wako uwanjani. Fatiki?
Ya, hata leo tabu bado naamini itaendelea tena. Leo inaweza ikawa ni zaidi ya ilivyokuwa juzi, kwa sababu leo wanacheza na timu ambayo nataka kuamini juu ya mwalimu wao Mohamed Adolf Richard ambaye ameifufua timu kutoka kule ilikokuwa wakati inafundishwa na mwalimu wa sasa wa JKT Tanzania Bares, kocha bora wa msimu uliopita, lakini Prison ilikuwa inakwenda inadidimia. Alivyokuja mwalimu akapambana nayo, akaweka falsafa mpya, na mwalimu ni mtu ambaye anapenda watu wakicheza kwa nguvu, wakijituma zaidi, na ni timu ya jeshi la magereza. Hiyo ndio staili yake ya kucheza ya siku zote. Lakini pia mwalimu anaamini pia kwenye wakati fulani umilikaji mpira hasa kwenye eneo la adui, lakini mabeki wake kucheza kwa nguvu sana na bila kumpa mtu nafasi. Na kama hivyo ndivyo basi Simba kutokana na mechi zilivyokuwa mfululizo kwao na mechi kubwa zenye intensity kubwa zilizopita, bado fatiki itaendelea, lakini pia kiwanja kitawanyima raha. Tumeona katika mechi iliyopita kiwanja kilikuwa kina sehemu, kuna parts zina maji kiwanjani, kwa hiyo mpira ule kwa maana ya kucheza flowing ya mpira ilikuwa Haipo ile katika standard inayotakiwa. Ndio maana basi hata magoli ya Simba yamekuja kwa set pieces, magoli yote mawili yakiwa yamechelewa, lakini ni ya moja nafikiri ni kona, jingine ni foul, na bado kwa mara nyingine set pieces zimeendelea kuokoa Simba. Naamini pia kwamba kulikuwa na udhaifu sana kwa mabeki wa Mbeya City kwa namna magoli yalivyofungwa, yalikuwa magoli rahisi sana, na ambacho siwezi kukiona kikitokea katika kwa kina Jumanne Alfadhili, Chona na wengine, kwa sababu they are strong na wengi wao wamecheza national team, wanajua namna ya kukabana na washambuliaji wa kimataifa waliopo Simba. Namzungumzia Kagere, manake Boko hayupo, Saramba hayupo, yuko Kagere, yuko Okwi na wengineo. Lakini pia Simba wana advantage hiyo ya kwamba wana wachezaji ambao binafsi anaweza kukupa kitu, anaweza kukupa kitu. Tumwangalia Okwi alivyotengeneza faulu ambao mwalimu Mswanzugwako
Ramadhani.
Swanzurimo.
Mswanzulimo alilalamikia sana. Lakini pia kuna pressure nyingine, kuna pressure itakuwepo kiwanjani kwa sababu imekuwa ikibuild kidogo kidogo kutoka kwa walimu, kutoka kwa washabiki kwamba pale Simba wanapocheza aidha marefa kwa kujua au kwa kutokujua wamekuwa wakitoa maamuzi ambayo yanawafavor Simba, na tumemsikia jana afisa habari akizungumza kwamba Simba ni klabu kubwa, ni tofauti iliyopo ni kubwa kati ya wao na timu hizi ndogo ndogo, lakini pia ni kwamba sio wanapofungwa maana yake Simba inapendelewa, lakini bado kwa sababu ni kitu kinachozungumzwa na wanaozungumzwa ni binadamu na ni moja kati ya tabia za binadamu kupata pressure anapozungumzwa vibaya. Kwa nataka kuamini pia leo yanaweza yakatokea maamuzi aidha kwa kujaribu kuonyesha hawaipendelei Simba au kwa kutaka kuweka usawa, lakini mtu akawa anaharibu zaidi. Kwangu ningetoa shime kwamba marefali waende kwenye weledi wao tu, kwa sababu wao ndio wataalamu, wao ndio ma MC wa shughuli, wala wasipate pressure, wachezeshe katika kiwango ambacho sio kwa kumridhisha mtu wowote isipokuwa kwa kufuata taratibu, mechi itakuwa nzuri.
Nashukuru Jimmy Jemedari Kazumari Mkusini. Amiri Mhando, na hata hao TP nao ni Alhamis tu walikuwa hapa Dar es Salaam wanacheza na Yanga. Kwa hivyo unaweza ukaona Alhamisi mechi imeisha jioni saa ngapi, na mara nyingi wanatumia mabasi wale wapandagi ndege. Si watakuwa wao ndo wageni leo.
Ni kweli, na kama siku nafikiri kuna walichelewa kufika Mbeya hata wao nani walipata tatizo njiani kidogo wakati wanarudi au Prisons.
Umeona
Kwa hiyo hiyo nao ni hatua mojawapo, ingawa hailingani na ya Simba kwa maana ya kucheza zile mechi mfululizo, kwa sababu hata kama wanapanda ndege, wakati mwingine alizungumza vipindi vilivyopita kwamba yale kucheza mashindano mfululizo wakati fulani kuna wachosha, lakini yote kwa yote ni kwamba mechi itakuwa ngumu sana, kwa sababu nimeona Prisons mechi yao iliyopita na Yanga walicheza vizuri, yani unaiona ni Prisons ile ambayo ya kipindi cha Mkwasa kama unaikumbuka, ya miaka ile, Prisons ambayo ya kina Jumanne Sabula, kina Victor Kilowoko, Prisons Lameki Sichula, yani kuna Prisons fulani hivi Pasco Tungaza, najua ulikuwa nani mzuri Samson Mwamanda wakati ule uko vizuri wakati ule yuko marehemu Alhaji Twalib Twalib.
Lameki Sichula, Pasco Tungalaza, Samson Mwamanda, Oswald Morris, Jumanne Sabula.
Ile Prisons ilikuwa ni aina fulani ya timu ambayo Simba au Yanga zikienda kule zinapata tabu. Prisons ikaendelea na utamaduni huo, lakini baadaye ilibadilika ikawa tena pale.
Asante, nashukuru sana Amiri Mhando.
Sasa kimsingi ni kwamba ni mechi ambayo kwa Simba pia sasa hivi kuna tofauti ya pointi 5, lakini kama wakifanikiwa leo pengo lao litazidi kuwa kubwa, litazidi kuwa dogo, na anayeongoza ligi hiyo, na wakati watakuwa wamebakisha michezo 8 na ndoto zao wao wanavyozungumza, kwa maana kwamba kama wakishinda hizo mechi ambazo 4 wanazozidiwa na Yanga, wanakuwa wao wanaizidi Yanga pointi 10.
Dogo tabakia mbili.
Kwa hiyo ili ndoto zao zitimie, na maana zinaanzia leo, lakini tumeona namna wanavyocheza kwamba kumbe timu zingine kuna uwezekano zikawa sizo mechi zote wakashinda. Yani kama watu wanajipanga, zile timu zinacheza vizuri, zinajiamini, lakini
Sasa kama anashinda mechi na Mbeya City, alafu atafungwa mechi gani?
Mbeya City mbona iko kwenye kawaida tu.
Hata draw, mimi niko naamini tutarudi jemedali kwako, tunaenda kwa mtiririko. Kama kishampiga Mbeya City, hata mechi gani anapoteza tena?
kama aliwahi kufungwa na Green Warriors, kwa nini asifungwe na Prisons au na timu nyingine? Mpira Mahmudu huwa hauko hivyo. Tatizo lako ni kwamba wewe wakati mwingine mazingira unayafanya yani unayaleta katika mazingira ya kimtaani kwamba unafanya kiujumla, kiuhalisia bwana fulani hivyo. Nilimwangalia mzee Manara hapa wakati anazungumza, Kwa kweli kuna vitu yani natamani pengine ningekuwepo miaka hiyo nione walikuwaje, na kuna vitu vizuri kabisa ambavyo tunaweza tukajifunza kutoka kwa wenzetu kwa wanavyo amini wa miaka ya nyuma namna gani walivyokuwa wanashiriki kwenye mpira. Kwa hiyo Bin Zubeiry, kimsingi ni kwamba swala la kusema kwamba timu fulani kwa sababu iko ni kubwa itapata ushindi, hilo huwa halipo.
Yaani ninachojaribu kujenga picha ni kwamba Amiri, zile mechi ambazo tunaamini ni ngumu ndo Simba ndo anakwenda anashinda na anateremka kwenye kile kimlima chake, anakiteremka vizuri. Sasa sioni mechi nyingine za kuwasumbua.
Si ndio ligi ilivyo? Ligi ndio ilivyo hivyo kwamba haiwezekani kwamba
Mimi navyoona na mimi navyoona kwamba kama Barcelona watakwenda, unajua Barcelona jana kapigwa. Watakwenda wakishatimiza mahitaji yao kama Juve tu, wakishatimiza mahitaji yao ndo wataanza sasa kuwapa nafasi kina Salamba na yule goalkeeper nani wa Abdul nani yule goalkeeper watatu ndo wataanza labda ndo wataanza kutoa hata angalau draw.
Mimi nafikiri pia una kipaji kingine.
Twende ukazungumzia kwenye uchaguzi wa Yanga sasa.
Nitaka niseme
Najua nakukera.
kusema una kipaji kingine cha utabiri ambacho pengine hujaking'amua vizuri, kwa hiyo lakini
Haya bwana. Sawa. Bwana, uchaguzi wa Yanga unafanyika leo pale bwawa la maofisa wa polisi mjini Dar es Salaam, na nafasi ya mwenyekiti tuna Dr. Mshindo Msolla, tuna Elias Mwanjala, Dr. Jonas Tiboroha na Eric Ninga baada ya kujitoka Mbaraka Igangula. Sasa tuwe na ya kwetu.
Mahmudu, hao watu wengine unawatoa wapi?
Naam. Kama nani labda?
Ndio ashajitoa.
Mwanjala ashajitoa kabla ya Igangula.
Mapema kabisa.
Okay, ni kwa mtu mwingine.
Naninga hayupo.
Huyo hapo na Ninga huyo hayupo.
Naninga hayupo.
Okay.
Wako wawili.
Wawili tu.
Wagombea wako wawili tu.
Sawa, nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri Jemedari Jimmy Kazumari Mkusini. Nafasi ya mwenyekiti na wagombea wawili madokta wote watupu wa Mshindo Msolla na Jonas Tiboroha. Uchaguzi wa hivi huwa ni mzuri sana, Anuari Mkama, madaktari watupu hawa.
Na kihistoria ni kwa mara ya kwanza.
Hivi huyu Msola ni dokta wa nini?
Sasa Mshindo Msolla kilimo ana
PhD holder.
Kilimo.
PhD.
PhD holder, lakini ya
Kilimo.
Na huyu mwingine pia ni
Mwana
huyu ni
PhD ama
PhD holder.
PhD, huyu ya michezo ya physical education
Huyo
Yule kilimo.
Tiboroha,
nani wa PE?
sayansi ya kilimo.
huyu sayansi ya kilimo.
Na Tiboroha.
PE Tiboroha.
Physical education.
Okay.
Huyu kilimo.
Ndio,
Kwanza ni mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza kihistoria. Yanga, pengine hata sio Yanga, pengine klabu yote ya Tanzania mnapoenda katika uchaguzi nafasi ya mwenyekiti mnakuwa na wasomi wa level ya PhD.
Yeah.
Ni mara ya kwanza watupu.
Watupu.
Hawa ni wasomi wa hali ya juu.
Kutoka kuwa na mwenyekiti mpiga chapa
Na pengine ni kwa mara pia ya kwanza unakuwa na mtu ambaye ni kocha lakini pia amesoma katika level ya PhD na anawania nafasi pia ya uongozi kwa mwenyekiti, mtanisahihisha kama, lakini nadhani ni mara ya kwanza pia haijawahi kutokea mtu ambaye amecheza mpira maisha yake, amefundisha kwa hali ya kiwango cha hali ya juu katika timu za taifa na ana level ya PhD anaenda kuwania na watu wanajiuliza Tiboroha sawa, Tiboroha kwa sababu alishawahi kupita Yanga, alikuwa
Ila yule hana leseni yeye yule. Ya ukocha, sio kocha. Tiboroha.
kama katibu.
katibu mkuu na pengine inawezekana alikuwa ndoto yake pia kushika nafasi ile ile inawezekana. Lakini kuna watu hata wanajiuliza mtaani, alishawishika vipi Mshindo Msolla? Unajua tunamfahamu ni mtu fulani wa msimamo sana. Tumekutana naye mara kadhaa hapa, amekuja uwanjani sisi kama waandishi tumemuoji, ni mtu fulani, ni mtu wa principle, na wengi walijiuliza ni mtu makini, na watu wanajiuliza wengi, nani aliyemfanikiwa kumshawishi bwana mzee wetu Mshindo Msolla daktari kuingia kwenye chaguzi.
Na yuko makini.
Kwa hiyo unaona kabisa ni uchaguzi wenye ushindani. Wenye ushindani kwa sababu gani? Chaguzi zilizopita ulikuwa unajua mapema nafasi ya mwenyekiti atachukua nani. Yaani tulikuwa tunaanza kuzungumza makamu mwenyekiti kuendelea. Nafasi ya mwenyekiti tulikuwa tunajua kabisa yupo Manji, atashinda tu kwa ushindi wa kishindo. Kwa hiyo ni uchaguzi mgumu, lakini ni uchaguzi ambao umekuja katika kipindi ambacho Yanga, wanachama wa Yanga inabidi watumie kura yao vizuri. Lakini tumeona mambo mengi wameyazungumza. Nadhani kitu cha msingi zaidi Yanga inabidi wachague viongozi, sisi sio kiongozi, viongozi ambao watahakikisha wanakuwa na mpango mfupi wa kuhakikisha kwamba timu inapata fedha za haraka ili irudi katika hali yake, wafanye usajili, warudi katika mazingira safi, lakini pia wawe na mpango mrefu wa kuiendesha Yanga kiuchumi. Hivyo ndio vitu vya msingi, lakini huu ni uchaguzi ambao kura ya wanachama wote wa Yanga ni kura yenye thamani na lazima wachague viongozi sahihi.
Naona kundi kubwa sana linamuunga mkono Dr. Msolla. Kama utafuatilia, tulikuwa na Gwiji SUNDAY Manara hapa akiwakilisha wachezaji wenzake wa zamani wa klabu ya Yanga. Lakini hata mimi jana nilipita huko maeneo ya Kariakoo pale, hata wanachama vijana wale wanachama wanaokaa karibu na klabu maarufu kama makomando, na hata ile kambi iliyokuwa ya Mbaraka Igangula, unafikiri ni mvuto upi alionao huyu bwana Mshindo Msolla?
Unajua mpira kama tunavyosema uwanjani, kocha yupo hapa, mpira una njia zake.
Na mpira pia una watu wake. Mnapocheza mpira mmeripoti sana na nani Amiri katibu wangu hapa ameripoti sana, mnafahamiana toka huko chini. Sasa Mshindo Msolla amewafundisha watu wengi. Tulikuwa tuna Tigana hapa. Tigana alikuwa ananiambia kisa alichokwenda kule Uganda The Cranes wakamchukua Idi Amin nje, na alikuwa ni mchezaji na kocha alikuwa ni Mshindo Msolla. Kwa hiyo Mshindo Msolla katika mpira wa Tanzania, unapotaja watu mpira wa Tanzania huwezi pia kuliweka jina lake kando. Ni mtu ambaye amewafundisha wachezaji wengi ambao sasa hivi wengine ni watawala na wachezaji wengine wamestaafu, wengine ni makocha. Ni mtu ambaye amekaa na wachezaji magwiji kama mzee wetu Manara Kompyuta aliyekuwa amepita hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamika sana na anajua, na si tumemzungumzia, ni mtu wa msimamo, amefundisha ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Kumbuka pia amefundisha pia Ulaya huyu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamu si tu kocha, lakini pia hata ni mtawala, ni kiongozi na level yake pia ya juu. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana wanajiegemeza kwake, wanasema kwamba huyu ni mtu wetu wa mpira. Hata nakumbuka uchaguzi uliopita. Lakini pia upande wa pili Tiboroha, kwa sababu hatuwezi kuzungumzia tu upande mmoja. Upande wa pili huyu ni mtawala. Yaani huyu ni mwalimu. Sasa huyu ni mwalimu, ni mtu ambaye amesoma physical education, pengine hafahamiki sana huku kwa watu wa mpira, lakini amefahamika sana, jina lake limekuwa katika kipindi kile alichokuwa katibu mkuu, na pengine kuna machache amefanya. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia kwenye mizani Mshindo Msolla anafahamika kwa sababu ni mtu ambaye ameishi na watu wa mpira kabisa from the grassroots.
Kwa muda mrefu sana. Sawa. Na nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri Anuari Mkama.
Twende.
Endelea.
Nini tena?
Endelea.
Nakusikiliza, sijui niendelee wapi.
Jemedari bwana. Katika nafasi ya makamu mwenyekiti hapa nadhani ndo kidogo kuna wagombea wengi. Tunaye Frederick Mwakalebela, tunaye Janet Zebedayo mbunge huyu, tunaye Yono Kovela mgombea mzoefu, Titus Eliakim Osoro amewahi kuwepo kwenye kamati ya utendaji na Salum Magege Chota. Hapa pakoje?
Mimi hutaki niongee kuhusu mwenyekiti kidogo?
Aya, ongea.
Aki mwacha tu Anuari ametawala peke yake hapa. Mshindo Msolla.
Swala la mwenyekiti kila mtu azungumze.
Aya, ongea basi, tuokoe na muda na mambo mengine ya kuzungumza.
Yes, kwenye eneo la mwenyekiti mimi pia naamini kwamba watu wawili waliopo wanastahili kuwepo hapo kwa sasa, kwa sababu ukiangalia hata waliojitoa, kwa mfano mmoja alitoa sababu ambazo zilimuingiza, zilimfanya achukue fomu, ndizo sababu ambazo hizo hizo zimemfanya ajitoe. Unaweza kuona kwamba huyo mtu alikuwa labda anapima tu upepo. Kwa hiyo hao waliopo mpaka wanafikia hatua ya kufika leo ambao ndio siku ya kupiga kura, mimi naamini kwamba wana sifa. Wana sifa kwa sababu kwanza kielimu, tunahitaji mtu, mimi naamini Yanga inataka kutoka katika nafasi iliyopo kwenda juu zaidi ya pale ilipo kwenye mabadiliko, kwa transformation hizi zinataka mtu msomi, na hao waliobaki ni wasomi, wasomi ambao wanaleta sera, wanatunga wao, zinaletwa pale, zinakuja kusimamiwa na watendaji. Kwa sera zao ndizo zitakazopeleka. Kwa sababu kama sera inatoka kwa msomi kwa level ya PhD holder, maana yake tunaamini kwamba hawa ni watu ambao wamezifanyia kazi tafiti hivyo vitu vyao, wanakuja kuviimplement pale Young Africa ipate kile inachokifikiria kukipata. Lakini tofauti kama alivyosema Anuari ni kubwa kati yao kwa maana ya watu wa mpira. Mwalimu Msolla amekuwa kwenye mpira miaka 40 kama kocha. Amekaa kamati mbalimbali za TFF for the last 15 years, lakini pia mwalimu wangu Tiboroha naye amekuwepo TFF, amekuwa Young Africa, ndo kipindi ambacho labda watu wa mpira walikuwa wamjui ndo wakapata kumtambua. Kwa hiyo mimi naamini Young Africa wana nafasi kubwa leo ya kupima nani kati yao ana uwezo wa kuitoa Yanga kutoka pale ilipo kwenda sehemu nyingine. Lakini pia ni kwamba watu wa mpira wanajuana, maana sababu watu wa mpira ni familia. Kwa hiyo wanajua kiwango chako wewe ukiwa unacheza, ukiwa kiongozi, na mpaka sasa wanapotaka kukuchagua kukupa uongozi wa jambo lingine lolote lile. Kwa hiyo naamini watakuwa katika nafasi nzuri ya kufanya maamuzi sahihi. Kwenye makamu mwenyekiti pia kwangu mimi wapo watu miongoni mwao ambao wanaweza pia kuwasaidia mmoja kati ya mwenyekiti atakayepata, kwa sababu nikimwangalia Mwakalebela, uzoefu wake akiwa Mtibwa Sugar kama kiongozi kwa sio chini ya miaka 5, akaja katibu mkuu wa TFF wakati wa utawala wa Leodegar Chilla Tenga.
Na kwenye makamu
Kama utazungumzia chochote kilichowahi kufanikiwa wakati wa Leodegar Chilla Tenga, maana yake kwamba huwezi kuacha kumzungumzia mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za ofisi, maana yake ni Mwakalebela. Lakini pia kwa uelewa wake huo wa shughuli za TFF, CAF, FIFA, anaweza kuwa msaada mkubwa. Lakini pia Mama Mbene ambaye ana uwezo kiuongozi na kuwa naibu waziri, ni mbunge wa jimbo, anabaki kuwa ndo mwanamke peke yake katika majimbo ya mkoa wa Songwe na Mbeya kumiliki jimbo. Waliobaki wanawake ni wa kuteuliwa. Sasa unaweza kuona kwamba huyo mama ni mpambanaji kiasi gani, anasema anaipenda Young Africa tangu akiwa binti, ukimsikiliza kwenye nani zake. Lakini pia Titus Osolo amekuwepo Young Africa, anaijua Young Africa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ana kitu anahisi akukifanya wakati huo, anaona katika nafasi iliyopo sasa ndio muda sahihi wa kwenda kufanya. Salum Magege Chota amejipima, namjua ni kijana mdogo, amejipima, anafikiri he is energetic enough kutoa nguvu yake kuisaidia Young Africa. Kuna mtu mwingine kama sijamtaja hapo, Kevela naye alikuwepo Yanga, eh?
Stanley Kevela.
Sio?
Hapana, mgombea mzoefu.
Sasa hapo yupo kwenye kamati hapa za Yanga.
Hapana.
Aliwahi kugombea wenyekiti.
Aliwahi kugombea wenyekiti huko nyuma.
Ni mgombea mzoefu kama Igangula.
Yeah, okay. Kwa ni mtu ambaye basi na yeye kwa maana kama amegombea mara nyingi, anapenda mpira, anaijua Young Africa, anatamani siku moja atoe nguvu zake naye kuitoa Young Africa kutoka, yes, kutoka hapo.
Mioyo mizuri. Mimi napenda sana watu wenye uthubutu. Mimi nafurahi kusikia mtu anatoka anakwenda anaonyesha nia, kwa sababu Yanga ina watu wengi.
Lakini kama sikosei ni amewahi kuwa mbunge pia.
Mbunge.
Mpaka sasa. Aliwahi kuwa mbunge, maana yake ana uzoefu wa uongozi, lakini pia ni mmiliki wa Yono Action Mart.
Amewahi kuwa mgombea wa bunge ama mbunge?
Mbunge.
Mbunge, amewahi kuwa mbunge na, lakini pia ni mmiliki wa Yono Action Mart, kampuni ambayo watu wengi wanaijua kwamba katika ufanisi wake maana yake yeye ndo msimamizi mkuu. Kwa hiyo kuna kitu anacho katika hao anaweza kupatikana mtu wowote.
Nashukuru sana Jimmy kwa maelezo yako hayo mazuri. Amiri Mhando, hebu tuambie katika mchakato huu wa uchaguzi, wewe ungependa kuongea ni lipi na kwa sababu zipi?
Mi kwanza nashukuru sana kwamba katika baadhi ya mambo ambayo yamenifurahisha kwenye uchaguzi wa Yanga ni kujitokeza kwa watu wengi. Maana wakati mwingine huwa tulikuwa tunasema kwamba ikitokea uchaguzi watu hawajitokezi bwana, watu hawajitokezi, lakini wamejitokeza watu ambao wana shule zao kutoka katika uongozi wa aina ya ndugu mwenyekiti mpaka kuja kwenye uongozi wa dokta. Unajua ni hatua kubwa sana hiyo, na hii inaifanya sasa kwamba Yanga ni taasisi ambayo inaheshimika. Yanga ni taasisi ambayo watu wenye elimu zao, wenye mawazo mazuri zaidi wanaweza wakaenda kutaka kuifanyia kitu. Nimesikiliza kampeni nimefuatilia kampeni za wagombea kwa nafasi, mfano nianze na ya mwenyekiti. Wakati huu ingawa na Dr. Tiboroha hakufanya sana, lakini kabla uchaguzi ule ambao ulisimamishwa nilimsikia kampeni zake, namna ambavyo alikuwa ana ndoto za kuifanya Yanga katika hali ya kujitegemea na kuifanya Yanga iwe klabu ya aina yake. Lakini nimemfuatilia pia Dr. Msola kwenye kampeni zake. Kwa pengine labda ulikuwa unazungumzia hapa, amezungumza Sunday Manara kuhusu kwa nini wao wanamuunga mkono Dr. Msola. Kwangu mimi niliona labda pengine aina ya kampeni zake zile za kwenda kwa wananchi kwenye matawi, kwa sababu katika wagombea wote katika kipindi hiki cha siku 5 naona yeye zaidi ndio nilikuwa naona kwenye vyombo vya habari, kwa maana anakwenda, utasikia leo yuko Makangalawe, kesho yuko Tegeta. Kwa hiyo anakwenda kule kwenye mizizi, na mojawapo ya mambo yake ambayo amesema atayasimamia ni kuirudisha timu kwa wananchi, kwa maana kuimarisha yale matawi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jukumu sasa la wanayanga kupima zile sera na kuangalia watu. Wakati mwingine mtu anaweza Bin Zuberi ukamwona ni mzuri katika kuzungumza, katika kwenye makabrasha, shakuwa na watu wengi sana wagombea wanakuwa nao kwenye makabrasha, lakini utekelezaji unakuwa zero. Lakini pia hata watu wanaweza wakatafuta historia za wagombea huko walikokuwa. Kama umewahi kufanya naye kazi, unauliza bwana, huyu mtu yupoje, ili ufanye uamuzi sahihi. Kwa hiyo naamini kwamba wanayanga wasifanye makosa katika hatua hii muhimu sana, vinginevyo kosa ambalo watalifanya leo watalijutia kwa miaka 4, kwa sababu sasa hivi kwenye mpira wa miguu lugha ya mapinduzi huwa hakuna. Wewe na mimi ni wazoefu sana wakati huo, miaka ile ya nyuma, kwamba naweza mtu akachaguliwa, baada ya muda watu wanakuja wanapindua meza, mnamtoa madarakani.
Anapindua meza.
Sasa hivi FIFA hairuhusu mambo ambayo yanahusu mapinduzi kwenye mpira wa miguu. Hakuna nani lugha hiyo, lugha ni moja tu. Ukitaka kumpindua mtu basi nani TFF wataingilia kati. Lakini ukija kwenye makamu mwenyekiti Bin Zuberi, naiona pia ni nafasi ambayo ni kwa wanayanga nafasi nyingine nzuri zaidi wameipata.
Asante Amiri Mhando.
Wana watu ambao amegusia jemedari, wana mtu kama Fredrick Mwakalebela, Ambaye ana uzoefu mkubwa sana kwenye mambo ya mpira wa miguu. Wana huyo Janet Mbene, wana ambaye pia ana uzoefu kwa maana ya kiutawala, ni mbunge wa jimbo. Wana huyo Titus Osoro pamoja na Yono Kevela. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa kuangalia katika hawa na Salum Magege Chota.
Na Salum Magege.
Kwa hiyo ni jukumu lao kuangalia katika hawa nani ambaye anaweza akamsaidia daktari mmoja wapo atakayeshinda leo.
Asante sana Amiri Mhando. Nafasi za ujumbe tumesema wako wengi. Wanakuwa wajumbe wangapi wanatolewa? Wanane.
Nane.
Wanane.
Wanane au wako wengi? Yeyote atakayepita hapa mtajulikana.
Hapana, tunaweza tukanani kwa maana sio yoyote atakayepita.
Hapana, wanayanga
Watulie wana Yanga waangalie. Hatuwezi waangalie mtu ambaye sio yoyote atakayepita. Ukisema yoyote atakayepita bwana.
Bwana wataenda kuwakuta, wataenda kujeza, wako wengi sana. Tuhamie kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup. Nusu fainali ya pili inafanyika kesho. Lipuli na Yanga uwanja wa Samora. Jemeda Amiri Mhando, Amin nani? Anuari Mkama, tutarajie nini kesho?
Bado itakuwa ni mechi ngumu sana, mechi ngumu kwa sababu hizi timu zinafahamiana na tunafahamu kilichotokea katika ligi kuu Yanga walipoenda pale Samora, Yanga alipoteza. Kwa hiyo Yanga wanarudi katika mchezo kama kutaka kulipiza kisasi, lakini pia Lipuli anataka waendeleze ubabe wake. Lakini kitu cha muhimu kabisa ni kwamba yani wewe sasa unakaribia kuwa mwakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho, kitu ambacho ni kikubwa. Yanga amecheza msimu huu bila kucheza michuano ya kimataifa. Lipuli naye ambayo Selemani Matola pia ndo tuseme ni kocha ambaye zaidi anataka awe mfano, anaifahamu michuano ya CAF, ameshacheza kama captain na sasa anataka rudi kama kocha. Kwa hiyo ukiangalia itakuwa ni mechi ngumu sana, na Lipuli imefanya vizuri. Ukiangalia katika ligi kuu imeshinda takriban michezo 12, imefunga michezo 10. Kwa hiyo hata rekodi yake katika ligi kuu bado inaonekana ni timu nzuri. Yanga nayo kusema kweli ikienda katika msimu mwingine bila kushiriki katika michuano ya kimataifa itakuwa si nzuri sana. Michuano hii ndio inakufanya utambulike kama wewe ni timu, na Yanga si timu ya kukaa Tanzania tu bila kucheza katika michuano ya kimataifa. Ni kitu ambacho Yanga hawajakizoea. Yanga imeshazoeleka kwamba inacheza huku inacheza huku. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo kusema kweli itakuwa ni, mimi nadhani kama fainali inawezekana ukasema pia hata fainali imekuja mapema.
Fainali iliyotangulia. Mimi naona fainali bado ipo.
Japo Azam nao ni shughuli pevu nayo.
Azam. Naam, asante Anuari. Nani Jemedari nayo kwa upande wako kuelekea mechi ya kesho Lipuli na Yanga?
Ni mechi ngumu kwa sababu ni mpira na lakini mechi itakokuwa tofauti sana na mechi iliyopita. Mechi iliyopita mimi niangalia ya ligi ambayo Young Africa walifungwa goli moja la faul. Lakini kama uliangalia mpira kwa kufuatilia, Yanga wali dominate mpira, isipokuwa kilichotokea ni kwamba namna ambavyo Lipuli walivyocheza hakukuwa na mambo mengi, mashambulizi mengi ya hatari golini kwa Young Africa, isipokuwa faulu iliyopigwa moja kwa moja ndio ikazaa goli. Na Yanga walikuwa na tatizo ambalo lilikuwa la moja kwa moja, walikuwa wanakosa uongozi katika benchi lao la ufundi kwa sababu mwalimu hakuwepo, mwalimu Zahera. Na kwangu mimi timu hii imekuwa ya mwalimu tangu msimu unaanza, nasisitiza haya kwamba hii ni timu ya mwalimu, inakwenda inafika hapa ilipo kwa sababu ya mbinu za mwalimu, kwa sababu ya saikolojia ya mwalimu kwa wachezaji wake, uhamasishaji wake ndio umefanya wachezaji wacheze kwa kujituma kiwanjani kuliko kitu kingine chochote, na mbinu zake siku zote zimekuwa zikifanya kazi isipokuwa mara chache, na naamini mechi ya kesho sio itakuwa tofauti na mechi iliyopita. Lakini pia viongozi wa Yanga ndo kwanza toka kuchaguliwa leo, kesho lazima wachezaji na wenyewe watakuwa katika nafasi ambayo kwamba sasa tumepata uongozi, tumekuwa tukikasha kama timu, tunataka kuwakaribisha viongozi wao vizuri.
Kuwakaribisha viongozi vizuri. Asante sana.
Young Africa na hapa nafasi.
Asante sana Jemedari Jimmy. Amiri, kwa upande wako na wewe mechi hiyo.
Kwanza ni mechi ambayo itatoa mbabe kati ya timu hizo kwa msimu huu, kwa sababu mechi ya kwanza hapa kwenye ligi Young Africa aliibuka mshindi wa bao moja na mechi ya marudiano kule Lipuli nao wakashinda bao moja. Kwa hiyo pengine kesho inaweza ikakata ule mzizi wa fitina kwamba nani kati yao ni bora katika msimu huu, ingawa haya ni mashindano tofauti. Lakini kiujumla ameligusia bwana ambalo naliona kwa mechi ya kesho, kwa maana kwamba viongozi wapya ingawa watakuwa bado hawajaingia.
Samahani kidogo, kuna mjumbe katuma message hapa.
Naam.
Anasema anachofanya huyu mzungumzaji Amiri Mhando ni kampeni na kampeni zimefungwa jana, abadilike. Kwa hiyo bwana Amiri badilika. Na uzuri ubadilike wakati mada yenyewe imeshaisha. Kwa hiyo ubadilike. Afurahi na yeye. Endelea.
Kampeni tena.
Haya bwana. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuzungumza ni kwamba ni aina ya mechi mojawapo ambayo pengine sasa watakaribishwa au viongozi wapya, ingawa watakuwa bado hawajapata Hawajakabidhiwa ofisi kwa maana nyingine, lakini mechi ambayo itakuwa ya aina yake, mechi ya
Ndio kukaribishwa tu. Asante Amiri Mhando, ubadilike. Naam, na sasa ni shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limeiteua klabu ya Simba kucheza na Sevilla ya Hispania katika mchezo wa kirafiki Mei 23 uwanja wa Taifa. Hii kidogo imeleta nongwa. Yanga wanalalamika, wanasema usimba uliopo TFF, rais Simba, katibu Simba na watendaji wengi Simba ndio umewaangushia zali hilo wapinzani wao. We unasemaje Anuari Mkama?
Hayo ni maneno ya watu wa soka na huwezi wala kuwashangaa kusema hivyo, na huwezi kuwalaumu kwa sababu ni maoni yao na pengine unaona kuna kila dalili hizo, lakini mimi sitaki kukubaliana nao kwa 100% kwamba eti kuna usimba kuna nini, hapana. Ila ninachokiona ni kwamba TFF wamejikanganya kidogo. Wenzetu wanasema neno zuri, wana double standard zilikuwepo katika hilo neno. Kama mnafahamu kabisa wanakuja Sevilla, ilikuwa ni wazi mnatakiwa mweke vigezo. Kumbuka kwamba TFF walichanganya kwamba, nakumbuka mwanzoni ilikuwa ni kwamba timu Simba na Yanga wacheze, atakayepatikana acheze na Sevilla. Baadaye wakasema tuzijumuishe pamoja, wachezaji wacheze pamoja. Lakini ulikuwa unajiuliza ni kwa nini wasingekaa pamoja wakaamua waje na vigezo kwamba je, vigezo Simba ni mabingwa, Simba wamefanya hivi, kwa hiyo Simba wacheze kwa vigezo A, B, C. Ama basi tupambane hapa hapa ichezwe mechi ya Simba na Yanga, atakayepatikana aende. Kwa hiyo mimi nadhani TFF walitoka acheze na Sevilla, acheze na Sevilla.
Sio aende acheze, aende wapi? Hamna safari.
Sio aende Hispania, acheze na Sevilla. Kwa hiyo nadhani swala lilikuwa ni kwamba TFF hawakujipanga katika hili mapema kwamba wana vigezo gani ili ipatikane timu icheze na Sevilla. Ndio hapo tu, na ndio maana mambo kama yanatokea manunguniko, kwa sababu amekuja kuibuka tu ghafla Simba anacheza na Sevilla, lakini hawakueleza vigezo hasa timu gani ambayo inatakiwa icheze na Sevilla.
Nashukuru Anuari, mimi nakupenda wago, unazungumza kwa kifupi alafu umenyooka au pindi pindi. Safi sana, keep it up. Baadaye tukitoka hapa nikumbushe, nitakupeleka sehemu.
Nitakuona kwenye wallet, kwenye post.
Jemedari, katibu wa TFF wakati anaitangaza Simba kucheza na Sevilla, Wilfred Kidao alisema wameangalia timu iliyofanya vizuri katika mashindano ya Super Cup hii ya East Africa hii ambayo mara mwisho ilifanyika hapa Dar es Salaam. Unasemaje juu ya hilo?
Kwanza mimi nataka kuamini kwamba vigezo vilikuwepo. Waliweka vigezo kwa sababu wasingempata walimpata bila kuwa na vigezo kabisa. Labda wangepiga kura. Maana mpaka wamefikia kwamba wameiteua timu, manake kulikuwa na vigezo. Lakini pia haikuwa rasmi kwamba, manake kitu rasmi si kinatangazwa kama ilivyotangazwa hivi. Haikuwa rasmi kwamba Simba na Yanga wacheze kwa sababu labda ilikuwa tu mitandaoni. Mimi sikuwahi kusikia. Lakini pia haikuwa rasmi kwamba timu zishare wachezaji, yani watengeneze unity ili wacheze. Kwa hiyo kitu rasmi ni kile ambacho wao wametoka kuja kutuambia, na tena walitoka kwa shirika, kwa sababu naamini timu inaitwa na SportPesa, sio? SportPesa ambao wanadhamini, yes,
Endelea. Naitwa na wadhamini wa hizo klabu.
yes, wanaletwa na wadhamini ambao wanadhamini hizo club. Lakini sasa kama wao wadhamini na TFF walikaa wakazungumza, ndio wakatoka na kitu cha pamoja, kigezo. Sasa walipokuja kusema, mimi namna kilichokiona tofauti ni namna walivyokuja kusema sasa, kuwaambia watu, unajua kuwakabili wale watu ambao unaamini kabisa upinzani utatoka. Lazima muwe na kauli ambazo zinaweza kuweka kitu kwenye standard. Kwa mfano, katibu anaposema kwamba tuliangalia mashindano haya yaliyopita, sio ambayo timu ya Tanzania iliyofanya vizuri sana, utakuta Mbao na Simba walikuwa kwenye level moja, lakini tungesema tu kwamba hawa si, hawako, waliwaalikwa hawakudhaminiwa.
Mwisho wa siku si ni Mbao ndo alikuwa na matokeo mazuri kuliko ni timu yote Tanzania katika mashindano haya.
Kwa yes, sasa shida ni kwamba katibu angeweka wazi kwamba kwa hapa timu zinazodhaminiwa ni timu E, ni Simba na Yanga, Mbao waliingia kama waalikwa, sawa, hawadhaminiwi. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania timu zinazodhaminiwa na katika timu hizi mbili iliyofanya vizuri ni hii, lakini pia wana kigezo cha ziada. Kwangu mimi sio shida yote kwa Simba kucheza. Ndio mabingwa wa nchi pia Simba. Ndio timu ambayo imefika hatua ya robo finali. Currently kama Young Africa walifika huko nyuma, kwa standard waliofikia Simba kwa leo, wanataka kucheza na Sevilla, kwangu mimi sina shida. Mimi niko na, lakini tu ni namna gani mnatoka na kauli ya kwenda kuwaambia watu ili kustabilize mambo, kwa sababu haya mambo siku zote yanajulikana. Toka na kauli ambayo
Pengine labda uhalisia wa wao jinsi walivyo ndio uliwafanya wakapata gugumizi, kwamba wanavyozungumzwa na ndivyo walivyo, kwa sababu ukisema kwamba wale TFF Simba, ni kweli Kidao ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, Na ni mpenzi wa Simba.
no, kuna maeneo
Ukisema TFF Simba ni kweli Wallace Karia ni mpenzi wa Simba, inajulikana. Kwa hiyo labda hiyo iliwapa shida.
Kwangu mimi hiyo ni inferiority complex ambayo kiongozi wa level ya katibu mkuu wa TFF hutakiwi kuwa nayo. Toka nje, zungumza kama unazungumza kitu genuine, mtu wowote atakuelewa tu. Uwe mpenzi wa Simba, uwe mpenzi wa Yanga, unazungumza uhalisia. Kama mimi nasema kwamba Simba ndio mabingwa wa nchi, Simba na Young Africa katika level waliocheza, upime matokeo yao, sio nani alikuwa katika wao, nani alizidi mwenzie. Manake Simba alizidi Young Africa, Simba walifika nusu finali, si ndio hivyo? Iko ndio mabingwa wa nchi, ndio timu ambayo currently mimi nataka kuamini ina more technical players kuliko timu yoyote kwa sasa, ndio iko organized kwa sasa.
Na ndio mabingwa wa nchi,
Young Africa wanatafuta organization, leo wanakwenda kwenye uchaguzi, sio watafika huko.
watafika huko.
Kwa toka tu, be genuine, zungumza kwamba bwana hapa ni hiki kwa sababu ya hii, asiyetaka atabaki hataki tu.
Sasa jemedari, kwa maelezo yako hayo, basi ni kwamba mabwana walikuwa vigezo hawana vigezo, ndio hivyo navitaja sasa.
Ndio nasema hivi ndivyo walivyovitumia, lakini mtu kashindwa kuja kuvisema tu.
Kajiumauma. Sawa, asante
Yes.
Lakini Bin Zubeiry, nataka kuongezea hapo nataka kuongezea kitu kimoja.
sana jemedari. Amiri, usiongeze, usiongeze, usiongeze.
Nataka kuongezea kuna neno moja, wewe ni mwenyekiti lakini kuna eneo
Mimi ndo mwenyekiti hapa Amiri. Mbona unakosa nidhamu? Basi usinikiuke. Unataka kunipindua?
hapana, kuna haya.
Basi nisikilize, usiendeleze hilo mada. Ni hivi Amiri, Tarimba basi ambaye ni afisa wa wadhamini wa hizi klabu, yeye alisema alitoa wazo wa kuzikutanisha hizi timu alafu mshindi acheze, lakini baadaye TFF wakaja na vigezo, wakasema ratiba ni ngumu, na ndio wakaja na vigezo ambavyo mwisho wa siku vikaiteua Simba.
Na
Haya, wewe unasemaje?
kwanza nataka kukwambia la kwanza kwamba kuwa mtu mshabiki wa Simba au Yanga sio kosa, si dhambi. Yaani katika uhalisia wetu sisi sio dhambi.
Of course sio dhambi, na ndio watu wa mpira.
Na wala sio watu
Huwezi kuwa mtu wa mpira from nowhere, lazima uwe na source ya kuanzia.
na wala sio watu wa kwanza kufanya kazi pale wakiwa na mimi sina nani na ushabiki wao.
Hata mimi sina shaka.
Amewahi kuwa katibu mkuu Mwakalebela ambaye sasa anagombea Yanga, alikuwa na Tenga
Confidence, confidence. Red Gatenga amekaa pale, Red Gatenga anafahamika, lakini alikuwa anajiamini, akitoka akisema hivi anasema.
ni Yanga. Jamali na Jamali Malinzi.
Na ni wakati wa Tenga Yanga ilipigwa bani, yani ile ya kuto kupeleka timu uwanjani Central, na aliwaambia tu wazi, mmekiuka, mmekosea, sisi wenyeji mmetutia aibu.
Eastern Central wakaambiwa wasicheze tena.
Haya, Malinzi na Mwesigwa pia wamewahi kuwa viongozi Yanga kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo ili nani yako ya kwanza kwamba labda Usimba au nani, nafikiri inakosa mashiko sana, isipokuwa tu inawezekana kama mtu kweli ukawa na nani hiyo, alafu amelizungumza vizuri comrade hapa kwamba kujiamini wakati mwingine, umeona.
Yes.
Lakini nikija kwenye hoja ya kuhusu Tarimba kutoa, wakati mwingine taasisi mnaweza mkawa na mawazo sawa, yakaenda yakawa hayakufanyiwa kazi, ila mimi ninavyojua nyinyi si ndio wenye mamlaka.
Yes.
Ukiwa na mamlaka wewe ndio unaamua.
Asante sana jamani, hebu tumalizie na hili, tuna dakika 2. Tumalizie na hili ligi ya mabingwa Afrika tuliowatabiria kwenda wamekwama, tuliowatabiria
Uliwatabiria wewe na nani?
Wewe na Anwar
Hapana.
wengi kwa tusikiuke, kumbukumbu zipo jamani, hii si miaka ya 70. Tuliongea jana na rekodi zipo, wote tulisema zile timu za huku ukanda wetu wa maziwa huku zina nafasi nzuri, wote tulisema hivyo.
Mimi nilisema Mamelodi watapita, lakini TP Mazembe 50-50.
Aha, sawa. Na wewe ulisemaje?
Mimi nilisema mechi hizi ngumu kwa sababu ya uzuri wa timu
Haya, sawa. Na wewe ulisemaje?
sikuwepo.
Mbwaduke.
Vizuri, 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 vizuri. Sasa fainali ni Wydad na Esperance. Wydad ni bingwa aliyetangulia ambaye msimu uliofuata ndo kombe likachukuliwa na Esperance.
Washirikisho. Na yeah.
Dhahir? Naam, hivyo. Wametoka Mazembe, mlisema Mazembe nini? Kwa mtu anafagia sana Mazembe jana. Lakini nje.
Ametoka ni yani hata unashindwa hata kuelewa.
Summarize mzee, una sekunde 20 tu.
Kwa kifupi sana ukiangalia namna walivyocheza, namna ambavyo walikuwa wanapoteza nafasi, kina Muleka hawakuwepo kabisa uwanjani, lakini lazima wasifu Esperance walijipanga vizuri katika safu ya ulinzi. Ndio mambo Mamelodi kilichowakuta ni kama vile Mazembe nao wamepanic, wanakosa nafasi za wazi, hawaku create chances nyingi sana, na Wydad waka nani tena manusura wafungwe kama si uhodari pia Onyango. Kwa hiyo ndio hivyo.
Haya, jemedari.
Timu bora zimepata nafasi ya kucheza fainali.
Amiri.
Naiona fainali ambayo ingekwenda katika uwanja neutral ingekuwa nzuri zaidi, lakini pengine sasa tunaileta fainali nyingine ambayo mshindi atakayeshinda nyumbani goli nyingi basi ndio atakuwa bingwa.
Nashukuru sana jamani, kiungwana kabisa, wakati ni ukuta.
Ni kushukuru Anuari Mkama kwa mara nyingine kuwa nasi hapa, Jemedari Said Kazumari Mkusini na Amiri Mhando. Mimi naitwa Mahmud Zuberi. Sports AM nafikia tamati. Sasa nikwambie tu kwamba leo kwenye box Dar es Salaam Young Africa, kama wewe ni mpenzi mwanachama wa Yanga, basi nenda kapige kura, kamchague kiongozi wako ambaye ataivusha klabu yako kutoka hapo ilipo. Hatuna la ziada, tukwambie tu kwamba mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine hapa Azam Sports 2. Endelea kutazama chaneli hii.